Bana, Yanga wameendelea kucheza pira gimbi, pira bovu kama kawaida yao tangu msimu uanze chini ya Romain Folz. Leo ndani ya dakika 90 wanapiga on target moja tu pale Mbeya katika dimba la Sokoine. Dakika 90 zinatamatika bila bila. Pira Romain Folz linaonekana kuwa gumu vilivyo. Bana, unaweza ukasema upande wa pili ambao nao pia wanacheza pira gumu hilo hilo, pira bovu, lakini leo watakuwa wanashangilia kwa sababu ya hii sare, kwa sababu hizi timu ndo zilivyo. Bana, Mbeya City walikuwa na nafasi ya kuiua mechi. Vitalis Mayanga dakika ya mwisho kabisa ya mchezo anapigiwa pasi safi ndani ya box, lakini Djigui Diarra anaonyesha yeye ni golikipa wa kimataifa ambaye anastahili kucheza Tanzania, anatoa ule mchomo. Ilikuwa ni 1-0. Yanga chupu chupu. Edmund John anapiga mpira unakula posti, lakini vile vile Eliud Ambokile naye alipiga shuti ikala posti bana. Ilikuwa ni mechi ya moto sana, bila bila, lakini tumeshuhudia helicopter football, hakuna mipango, ni twende tukashambulie. Uwanja of course umechangia, siwezi kukataa hilo, uwanja umechangia, lakini katika mistake ambayo Yanga waliifanya ni kuamua kuingia kwenye mfumo wa Mbeya City wa kuamua kucheza nao mipira mirefu bana. Kwa mpira uliocheza leo Mbeya City, sitashangaa kesho nikisikia Yanga wamemfukuza kocha wao. Yes, kwa aina ya soka ambalo wanacheza ni hivyo tu.